The press. Kwa majina naitwa Henry Mbadi Astad Oria, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi nataka kuongelesha William Samoei Ruto kwa sababu hiyo ndio kazi anaona kama rais wa Kenya ametupatia tufanye. Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo. William Samoei Ruto since akuwe rais wa hii Kenya, sasa tuko na one year. Hakuna chenye tunaweza hesabu sisi kama wananchi, sisi kama Wakenya, eti William Samoei Ruto amefanya. William Samoei Ruto ni mtu mwenye akiamka asubuhi anaenda kwa juu ya gari yake anawaambia Wakenya, "Si unaona kitu nimefanya? Si unaona hii nimetenga bilioni 1." Sisi kama Wakenya hatutaki mambo za kutengwa. Tuko na hasira na tuko na uchungu kabisa na huu William Samoei Ruto. Moso au watu walidanganya ati atawafanyia mambo, atawafanyia kazi. Sisi at least hatuna uchungu sana. Watu wako na uchungu sana ni wale walitegemea William Samoei Ruto, ni wale walicelebrate wakasherekea wakati William Samoei Ruto alitangazwa kama rais na none other than the stupid called Chebukati. Na sisi tungependa kuambia William Samoei Ruto, Kenyans are not happy with you. Sisi kama Wakenya hatuna imani na hatuna furaha na wewe. Umedanganya watu hadi lini? Utasumbua watu hadi lini? Unaenda Bungoma, unaenda wapi? Unadanganya watu. Mambo za kufungua nini? Matangi, mambo za kufungua makampani ndio unajua William Samoei Ruto. Hakuna chenye William Samoei Ruto kama president wa Kenya amefanya. Kwa hiyo sisi unatupatia hata kazi ngumu ya kuongea kila siku. Tumechoka. William Samoei Ruto, at least do something tangible, something that a Kenyan can stand, something that you yourself can stand. Na useme mimi kama rais nimefanya hii. Hata nashangaa sana bibi yako akiamka asubuhi anakuvalisha koti nyeusi na sharpshooter, ati bwana yangu enda utenge vitu. Sisi tumechoka. Kwa hiyo tungependa kuambia Wakenya, this is the first president wa Kenya mwenye anaenda kuenda one term, and I promise you William Samoei Ruto ni one term president, kwa sababu Wakenya na machozi ya Wakenya haitawahi enda bure. Machozi ya mama mboga, machozi ya mwanabodaboda mwenye William Samoei Ruto aliahidi haitawahi enda bure. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tuna kuput on check. Tumekuona umeenda Vihiga. Huko Vihiga watu wa Vihiga wamekupigia kelele. Watu wa Vihiga wako na hasira, wakutaki. Na nashukuru sana watu wa Vihiga, mmefanya kazi vizuri, kazi nzuri kabisa. Kwa sababu huyu jamaa ana afurahishi, anadhani akienda unga huko Western huko penye wanapatia watu mchele na waru, wanadhani ati huko ni kama Western. Huko ni it's a different place. Kwa sababu mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, sio kila place unaweza enda no bribe watu na pesa. Sio kila place unaweza enda na upatie watu shilingi 1,000 moja moja. Tunajua wale watu wanakushangilianga wakati umeenda hizo mkutano zako, ni watu mnanunua, ni watu mnapea 1,000, na wewe mtu unapewa 1,000 ndio upige kelele eti William Samoei Ruto anafanya kazi. Shame on you. Hata kesho yake we pia we mmoja moja tu mwenye unashangilia William Samoei Ruto utakuja kulia school fee, utakuja kulia hali ya maisha. Sasa unamshangilia, sasa unasema venye Rais William Samoei Ruto anafanya kazi, na kuna chenye huyu jamaa amefanya. Chenye tu huyu jamaa amefanya ni kutenga na watu wamesimamishwa kazi since William Samoei Ruto akuwe kama rais wa hii Kenya. Since he was selected as the president of this nation, amesimamisha watu kazi. Stima zinapotea. Nairobi mzima stima imepotea. Hatujui kama ni kura ya 2027 mnaiba ama mnataka kuiba Ida Odinga. Mnataka kuiba bibi ya Raila Amolo Odinga ama ni nani? Sisi tumechoka na tungependa kuambia Raila Amolo Odinga, come 2027 give us the direction. Tuambie huu ndio mtu umesimamisha, tusimame na yeye. Kama ni Kalonzo, tusimame na yeye, na wale wabunge wote wenye walisimama na tiketi ya ODM na mukasaliti Raila Amolo Odinga, I'm promising you this time round mutalia machozi yenye mujaiona. Mutalia na mutatamani Raila Amolo Odinga, na hiyo siku hamutamuona. Mutatamani hata Raila Amolo Odinga aseme tu, jameni, mpatieni hao watu kura, hamutamuona kwa sababu you are betrayers. Nyinyi ni masaliti. Mmesaliti mtu after kukusaidia. Sabina Chege anasaliti Raila Amolo Odinga, Esther Passaris Women rep wa Nairobi mwenye amekuwa failure before Raila Amolo Odinga kusapota kushike mkono, unaenda unasaliti Raila Amolo Odinga, unanunuliwa pesa nane, unaenda kwa UDA. Shame on you, Esther Passaris. Hata kuna siku yenye mtu akuja kwa hiyo ofisi yako ukamsaidia. Sisi tungependa kuambia wale wasaliti wote, it's high time you style up. Juu William Ruto sio rafiki wa mtu jameni. Huyo huyo wakati ako busy na ndio wakati atakutumia. Wakati ashamaliza na wewe hata unaweza toka. Hauwezi kuwa hii mbinguni. Kwa hiyo tungependa kuambia Wakenya, mkuwe serious na maisha yenu. Mkuwe serious na kila kitu, kwa sababu wananchi wanapea kura wakijua huyu jamaa anaenda kutufanyia kazi. Hakuna kazi yenye sisi kama wananchi tumepata kwa William Samoei Ruto. Na ningependa kuambia huyu mtu anajiita PK Salasya, unatuambia aje eti unaweza hata inamia Raila Amolo Odinga? Eti Raila Amolo Odinga ati sio Raila Amolo Odinga. Unaweza inamia William Ruto. Eti William Ruto anafanya kazi mzuri Kenya hii. Wapi na siku gani? Huyu mtu wa kutenga promises after promises. Wanaenda kwa university wanagonga roho za watu wa university ati hakuna kazi, someni tu na hakuna kazi. Peter Salasya anatuambia eti William Samoei Ruto anafanya kazi. Sisi kama Wakenya tunajua William Samoei Ruto hafanyi kazi yoyote hapa Kenya. Na Rigathi Gachagua, I'm telling you the truth. Kuna siku utalia machozi. Hiyo mambo ya kutusi Raila Amolo Odinga kila kukicha, unatusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, nakwambia, this man is man that you cannot compare with any man. Huyu mtu sio mtu wa kawaida wa kutusiwa. Huyu mtu ni mtu akikosa hata hii Kenya, Mungu amuite tu for one week. Mateso yenye tunaweza ona hii Kenya tukipewa na Rigathi Gachagua. Kwa hiyo mimi naomba Mungu aliye juu, kama unaweza nisikiza, tafadhali ugonjwa yenye taua Raila Amolo Odinga, chukua hiyo ugonjwa patia Rigathi Gachagua. Ugonjwa yenye taua William Samoei Ruto, ugonjwa yenye taua Mama Ida Odinga, chukua hiyo ugonjwa patia William Samoei Ruto. Tubaki na amani Kenya yetu. Asanteni.
Asante. Short and brief. That is nice.